Chuma hilo dawa linaponyesha hilo. Haya mwasi chuma. Haya chuma, watoto wa siku hizi hamuelewi. Hilo dawa ni zuri sana.
Chabilonda,
Ndiyo Mwige.
Mlondera,
Ndio Mwige.
katika himaya ya Mavunde tumekuwa na matatizo makubwa. Kama mnavyojua, watu wanapotea, watu wanakufa vifo vya ajabu. Haya matatizo yanayoendelea katika kijiji chetu kiukweli yananiumiza sana, na hatujui chanzo cha tatizo hili ni nini. Ndio maana nimewaita hapa leo ili tuweze kulizungumzia hili swala, ili tufikirie ni namna gani tutafanya ili kuondokana na hili.
Mwige wa kutusaidia. Mwige ni bibi pekee ndo anaweza katusaidia, hakuna mwingine.
Ni kweli, kwa sababu yule bibi ni wa siku nyingi katika hiki kijiji chetu. Kwa hiyo bibi anaweza akawa anaelewa mambo mengi sana yanayohusiana na hiki kijiji. Inabidi tukamuone yule bibi ndio anaweza akatusaidia.
Hakika mnaamini bibi anaweza akatusaidia?
Ndio.
Ndiyo Mwige, ndiyo.
Basi twendeni.
Twendeni.
Sawa Mwige, linawezekana hilo.
Heshima yako bibi wa kijiji cha Mavunde.
Yako bibi wa kijiji cha Mavunde.
Karibuni wajukuu wangu.
Bibi, tumekuja katika kijiji chetu, tuna matatizo ambayo yanaendelea.
Sawa, nimewaelewa.
Watu wamekuwa wakipotea, watu wamekuwa wakifa, na hatujui changamoto ni nini. Na sisi tumekuja hapa ili uweze kutusaidia, na chanzo ni nini haswa bibi? Tunaomba msaada wako bibi wa kijiji cha Mavunde.
Kile nani ule msito una laana. Una laana. Sasa mtafute kidofu cha yule mtoto aliyo nani toa mimba mpelekepo. Kitawamaliza.
Kwa hiyo ule msitu, je, tunaweza tukaingia?
Mwende na vile vitu nilivyomwambia viwili, asali na maziwa.
Asali na maziwa.
Ehe, vitu vya zamani vile, mtafute vitu vya zamani mbebemo.
Ndiyo bibi, tunakuelewa.
Ndio bibi.
Sawa.
Sawa bibi, tutafanya hivyo.
Hiyo sawa, wajukuu wangu.
Sawa. Amani iwe juu yenu.
Amani iwe kwenye kijiji cha Mavunde.
Amani iwe kwenye kijiji cha Mavunde.
Sawa kabisa. Bwana, tumeenda kwa bibi, lakini kusema kweli bibi sijamuelewa anamaanisha nini, au nyie mmemuelewa?
Hata sisi hatujamuelewa.
Hapana, hatujamuelewa kabisa bibi.
Maana hili ni fumbo.
Hili ni fumbo hili.
Mwasi, karibu.
Asante.
Mwasi, karibu.
Asante.
Karibu ukae Mwasi.
Asante. Bibi hamwezi kumwelewa. Nakumbuka ashe kunisimulia katika hiki kijiji kina laana. Akasema kwamba wameshaweka maagano katika hiki kijiji, asije akatokea yeyote yule kwenye hiki kijiji, binti awe mwanamke awe binti, asitoe mimba. Akatokea binti mmoja akaingiwa tamaa, akabeba mimba, akaingia kwenye msitu wa Mavunde na akafanikiwa kutoa ule ujauzito. Sio, mnanielewa?
Tunakuelewa Mwasi.
Ndio maana mnaona wanakijiji tunapitia shida, wapo wengine wanakufa, wapo wengine wanapotea na hatujui wanakoenda.
Kwa hiyo sasa kama ni hivyo kwamba waliingia maagano kwamba binti yeyote asitoe mimba katika hiki kijiji, na yule binti aliyetoa mimba, na unavyosema kwamba ndo haya yanayotukuta sisi, sababu ni hiyo katika msitu wa Mavunde. Tunafanyeje kuondokana na hili?
Ili kuepukana na hili, inatubidi twende katika msitu wa Mavunde tukachukue hata ule mchanga chini ya kitambaa cheupe. Jamani, na hizi kuni.
Ndio hivyo shogangu, safari nini?
Najua jana kuna vijana amekuja nyumbani.
Vijana gani tena?
Sio walinzi wa hapa kijijini jamani.
Ehe.
Walinzi watakuwa kina nani tena zaidi yao? Ndiyo, wamekuja pale nyumbani
Kufanya nini?
wakawa nazungumza kuhusu changamoto inayoendelea hapa kijijini jamani. Walikuwa wanazungumza na bibi. Bibi akawa anawaambia kwamba wanatakiwa waende msitu wa Mavunde. Pale pale ndio watapata tiba ya kukomboa hiki kijiji ili tuwe na amani kabisa. Ule ule msitu.
Mwasi, lakini ule msitu mbona uingiliki? Hamna mtu alienda kula akarudi salama.
Amani iwe juu yako.
Amani iwe Mavunde.
Mtemi tumemkuta.
Mtemi yupo. Yupo ndani.
Tuitie. Amani iwe juu yako Mtemi.
Amani iwe juu yenu Mavunde.
Lakini sasa niwaambieni jamani, hao wakaka ni handsome kabisa, yani wazuri.
Mwasi, ushapenda?
Ndio wazuri.
Mwasi wewe, Mwasi wewe.
Kweli. Kuna mkaka pia nikampenda. Pia mwezi ataamini. Wazuri.
Mwasi.
Shoga. Uamini?
Wewe naye.
Hivyo.
Wewe shoga, ulichompendea nini?
Ngojeni kwanza, subirini mtakuja muone siku ambayo. Ngojeni mtakuja kuona wenyewe.
Mwasi.
Shogangu nawe kwa kupenda. Jamani mtu kwani kuna ambaye hapendi jamani? Kuna mwanadamu asokuwa na hisia? Nyie subirini mtakuja muone ni chombo yani.
Tuchanjeni kuni tuondoke.
Karibuni sana vijana katika kijiji chetu cha Mavunde.
Si tumekuja. Kijiji chetu kimekuwa na changamoto nyingi. Leo asubuhi tumekuta watu wengine wawili wamekufa na hatujui tatizo ni nini, lakini tulijaribu kufuatilia na tukapata suluhisho la hili tatizo ambalo limetusumbua muda mrefu. Tumeenda tukamfuata bibi mmoja ambaye atusaidia kutuambia chanzo cha tatizo na kuweza kubaini kitu gani tufanye ili tuweze kuondokana na hili. Huyo bibi anapatikana mpakani mwa kijiji chetu, lakini yupo katika kijiji chetu cha Mavunde. Yule bibi aliweza kutusimulia kwa kina kidogo, japo hatukumuelewa vizuri kulingana na umri wake. Pia na mjukuu wake ambaye anaitwa Mwasi ndiye aliyetusaidia kutusimulia hadithi nzima ya laana ya kijiji hiki, na akatuelekeza twende katika msitu wa Mavunde tuweze kupata tiba. Na inasemekana laana hii ilitokana na binti mmoja aliyetoa mimba katika msitu wa Mavunde.
Alitoa mimba?
Ndiyo mtemi, alitoa ujauzito.
Na alituambia inabidi twende katika msitu wa Mavunde. Kuna kitambaa cheupe. Chini ya hicho kitambaa kuna udongo na damu ya yule mtoto ambacho ni kitovu cha yule mtoto, binti, yule mtoto aliyetolewa na yule binti. Huyo binti anaitwa Mwasi aliyetuelekeza haya yote.
Anaitwa Mwasi?
Ndiyo mtemi.
Sasa nawaamuru, nendeni mkamtafute huyu binti anayeitwa Mwasi. Hakikisheni mnamleta hapa atupe ufumbuzi wa kutosha.
Ndiyo mtemi, tutafanya hivyo.
Tumeelewana?
Ndiyo mtemi, ngoja tumfate.
Ondokeni, nendeni.
Asante.